Vipi, mbona unatoa macho? Au hiyo haujaielewa? Haina vibe. Hiyo imekaa shawa, twende tunachelewa. Jamani, nadhani tunahesabu sekunde, zimebaki sekunde 50. 1, 2, 3, ni sekunde 50 jamani. Zikiisha hizo hakuna subara heli tena. Tunafanya maamuzi na kesi inaisha. Zimebaki sekunde 4. Jamani, sasa nafanya maamuzi.
Maamuzi, mchuzi wa bata.
Nini tena?
Mwenye kesi nimekuja.
Pameanza kuchangamka. Yaani zilibaki sekunde 2 tu maamuzi yafanyike, alafu udogo katokea.
Mlikuwa mnataka kufanya maamuzi au mchuzi?
Aisewe Shemtoi.
Nishafika.
Shemtoi!
Oi.
Hebu tulia basi. Simama kizimbani hapo tuendelee na kesi. Tulikuwa tunakusubiri wewe hapa. Na hii ungechelewa tu dakika 2 au 3, ungekuta kesi imeshaisha, tumefunga kila kitu.
Mfunge kesi kifatuma hivyo.
Unaongea na hakimu.
Mnafunga kifatuma tu.
Dogo anadharau. Unaongea na hakimu sana huyu.
Jamani naomba itifaki izingatiwe. Mpo mahakamani hapa, mnajisahau sana, mnajiachia ujue. Ni bora mtuhumiwa amefika mahakamani, kesi iendelee.
Richard, mimi sioni kama kuna haja ya kumhofia udogo. Hebu mtizame, kamekuja peke yake kizimbani, hakana mwanasheria wala shahidi. Alafu sisi upande wetu kuna wataalamu, magwiji, maprofesa kutoka nchi za magharibi. Sasa kuna kesi hapa? Hamna kesi hapa. Halafu kibaya zaidi sasa kwake, hii siku itakuwa mbaya sana upande wake, kwa sababu Suzana have been killed, kashauliwa.
Hariri, wai mie.
Ah, kunyangisi pameanza kuchangamka. Ina maana wadudu wameshindwa kumminya huyu.
Hariri, wai mie. Uyo jumbulu kalaila mama jumbulu ai kalaila mame jumbulu kalaila
Katoi Mwedila Katoi Mwedila Katoi Mwedila ai.
Very stupid. Ndio nini sasa hakimu?
mama.
Hariri, hariri,
Mama yangu, huyu roboti au mzalamo? Sijapata kuona roboti wa namna hii mimi tangu nzaliwe. Yaani kama sio chawa huyu, kama sio Mwijaku basi Baba Levo, kama sio Baba Levo basi ni Doto Magadi.
Angalia roboti anavyo. Yaani ni bora ungechelewa tu hii kesi. Hakimu nao anaangalia mjinga. Hebu angalia watu
Roboti gani anabwabwaja hivi mbele za watu?
Kampuni
takataka.
Hana aibu.
tunachukua, hatuchukui.
Ko.
Kampuni inachukuliwa tu.
Oh.
Pasta binivu.
Sasa hapa niombe tu hii kesi ishe mapema kwa amani.
Hatuachi, kampuni ni ya kwetu.
Jamani, naomba tuanze hii kesi.
Anza kesi nikachukue kampuni yangu.
Bora ianze kesi. Una kampuni wewe?
Nahitaji utulivu sasa. Naanza kusoma mashtaka. Mr. Shemtoi,
Mimi sio Mr. Misheji.
Sasa Mrs. si wa kike wewe? Kwani mnamuonaje?
Kumbe mimi ni wa kike.
Huyu si demu
Basi Mr.
kama amechanganyikiwa.
Huyu dogo ni chizi huyu.
Endelea hakimu, mimi ni Mr.
Mr. Shemtoi anahukumiwa kwa kesi ya kutaka kudhulumu kampuni ya mtu kwa kudai kwamba hiyo kampuni ameinunua.
Sadakta kabisa, kampuni nimenunua kwa bei ya jogoo.
Wewe mjinga nini? Unaweza kununua kampuni kubwa kama ile?
Jamani tupo mahakamani hapa, tupo mtaani, tunaongea kwa utaratibu. Anaanza mmoja baada ya mwingine, kila mmoja atajitetea hapa kwa upande wake. Tuanze na Shemtoi. Kwanza nianze kwa kumtukana Boshi Richard. Boshi Richard, mashikio yako marefu kama dishi la kingamuzi cha DSTV.
Hakimu, umemuona huyu dogo?
Wewe hebu nenda kwenye hoja ya msingi. Haya shega, kampuni ya Robot Riders Company ni mali yangu kwa sasa hivi baada ya Bosi Richard kuiuza kwa akili zake timamu kwangu mimi kwa shilingi milioni 300. Alinifata mwenyewe bwana, alisema kwamba yeye ana matatizo amemkuta, anahitaji fedha. Akasema, tajiri, hii kampuni nauza tajiri, nauza milioni 300,800 tajiri, haina kipengele, kampuni imenyooka tajiri, labda kipengele uje nacho wewe tajiri.
Mjinga huyu.
Basi mimi nikasema hamna noma, kampuni hii mimi nachukua, nikalipa shilingi milioni 300,800, nikachukua kampuni na full document alinipatia, nimejiinstall kwa roboti. Haya, sasa tunataka ushahidi. Kuhusu ushahidi niachieni mimi, dokumenti zote za biashara ninazo, mirahaba iliyosainiwa na bosi Richard mwenyewe yenye mihuri ya serikali ninayo mimi. Nikiamua kuidisplay hapa mtaona wenyewe kwa macho yenu mawili, hakuna haja ya kuanza kusumbuka. Mimi nitafutieni tu projector niwawekee mirahaba ya biashara iliyosainiwa na mwenyewe Richard pamoja na mihuri ya serikali.
Alo, hii ngoma ngumu Richard. Sasa kama wana dokumenti za biashara, mirahaba ambayo imesainiwa na wewe mwenyewe pamoja na mihuri ya serikali, sasa kuna kesi hapa. Hii kesi wameshinda. Lakini mimi nina wanasheria wabobezi, hii kesi nashinda mashavu. Tatizo ushahidi. Kama wana dokumenti ya mirahaba ya biashara ambayo umesaini wewe mwenyewe, sasa wanasheria wako ataongea nini hapa?
Richard, nadhani nafasi ni ya kwako sasa, na wewe utupe maelezo ya kutosha.
Hakimu, tumesoma darasa moja. Nadhani unanifahamu vizuri kabisa. Niko very bright, very smart. Siwezi kuuza kampuni yangu kwa shilingi milioni 300,800, kampuni ambayo nimeianzisha toka mwaka 97 hadi leo nije niuze kwa milioni 300,800,000, hilo swala haliwezekani.
Una ushahidi wowote?
Atupe ushahidi kama hajauza.
Ili alihitaji ushahidi, ni jambo la kufikirika tu. Hebu tazama wewe mwenyewe, imagine kampuni ina thamani ya zaidi ya bilioni 1, leo nije niuze kwa milioni 300,800,000.
Ulisema una matatizo.
Matatizo gani? Mimi sina matatizo madogo madogo ya kunishinda hiyo milioni 300. Milioni 300 sio pesa ya kunishinda mimi. Acha kunidhalilisha wewe.
Ulisema unadaiwa wewe, mimi nikakupa milioni 300.
Afande.
Afande wichi.
Eti afande tena. Hakimu, hivi hebu mtazame vizuri huyo dogo. Unavyomuona muonekano wake, ana uwezo wa kumiliki hata milioni 100 huyo? Sasa ndio mwenye uwezo huyo wa kutoa milioni 300,800,000 kununua kampuni kubwa kama ile.
Tatizo ushahidi, Richard. Kama watakuwa na ushahidi ambao unajitosheleza, hakutakuwa na namna nyingine. Hii kesi atakuwa Shemtoi ameshinda.
Hii kesi nimeshinda.
Shindaje kirahisi?
Ndiyo, haijalishi kwamba yeye ni kabwela, hana uwezo wa kumiliki hizo milioni 300. Ishu ni kwamba kama atakuwa na ushahidi ambao unaonyesha dokumenti ya mrahaba wa biashara uliosaini wewe mwenyewe wenye mihuri ya serikali, hakutakuwa na namna nyingine.
If this guy have a full document of business, we can't win this case never.
Hakuna namna.
Never.
Wakomoro, hey!
Hey!
Wakomoro, hey!
Hey!
Ni muda wako huu sasa.
I have nothing to say.
Nimekwambia wanasheria hawatakuwa na kitu cha kusema.
Hata wewe Mkorea.
Myself, I have nothing to say. Richard!
Kauza kampuni kwa bei ya jogoo.
Eh? Richard!
Kauza kampuni kwa bei ya jogoo.
Eh? Richard!
Kauza kampuni kwa bei ya jogoo.
Eh?
Tushafeli. Ishu ilikuwa huyu roboti. Yaani tungeweza kumdhibiti huyu roboti asifike hapa mahakamani, kesi ningeshinda hii.
Huyo kauza kampuni kwa bei ya jogoo.
Ukiendelea kunilazimisha naenda kukushtaki kwamba unataka kuninyanyasa kijinsia, unanilazimisha mimi kufanya mambo ambayo siyataki. Nimekwambia Shemtoi simjui, it is not my boss.
Ah, mjomba wangu sio iti. Japo Kiingereza sikijui lakini naelewa vizuri. Usiseme it is not your boss.
Okay, she is not my boss.
Yani bora hata hiyo inaleta kidogo maana.
Ah, shega, basi she is not my boss. Sasa umeuona mlango ulioingilia? Usinitolee macho. Mlango ulioingilia ndio uchekenue kishundu mdogo mdogo, ukatoke uondoke. Gera rahia.
Sawa, mi naondoka, lakini usiombe Shemtoi ashinde hii kesi, aendelee kuimiliki hii kampuni. Akiimiliki hii kampuni sitamwambia akufukuze kazi, utaendelea kuwa mfanyakazi, lakini nitamuomba nije nikunywe uchebe huo na kipande cha chupa. Sasa nadhani ni muda wa kumaliza kesi na kutoa hukumu kutokana na ushahidi ambao umejitosheleza aliyoutoa Mr. Shemtoi. Naomba nikupe pole Boss Richard.
Shitu shitu, nimeshituka.
Nini tena?
Hapana, nimeshituka. Bosi Richard hastahili pole.